Mambo 18 usiyojua kuhusu nchi ya Uswizi au Switzerland. Namba 1. Uswizi ni mojawapo kati ya nchi mbili tu duniani zenye bendera yenye umbo la mraba. Nchi nyingine ni Vatican. Namba 2. Uswizi imejiandaa kwa vita ya nyuklia. Imejenga maandaki imara sana ya kutosha kuwahifadhi raia wake wote kama ikitokea mlipuko wa bomu la nyuklia. Njia zote muhimu za kuingia Uswizi zimewekewa mabomu ambayo yatalipuka kama nchi hiyo ikivamiwa. Barabara kuu, reli na madaraja zaidi ya 3,000 ni miongoni mwa njia hizo. Uswizi ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwenye ugunduzi wa mambo ya kisayansi. Kwa mara saba mfululizo, mwaka 2017 ilishinda tuzo ya ugunduzi huku Marekani ikiwa nafasi ya 4 na Uingereza ikiwa nafasi ya 5. Wanawake nchini Uswizi ndio wanaishi muda mrefu kuliko wanaume. Wanaume kwa wastani huishi miaka 81 na wanawake kwa wastani huishi miaka 85. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, Japani ndio nchi pekee inayozidi Uswizi kwa wastani wa watu kuishi. Nchini Uswizi ni marufuku kumiliki mnyama mmoja wa kufugwa. Inatakiwa ufuge mnyama au wanyama wawili, yani dume na jike. Nchini Uswizi mbwa hulipiwa kodi kila mwaka. Bei ya kodi hupangwa kulingana na ukubwa wa mbwa. Uswizi ni miongoni mwa nchi zenye fursa zaidi duniani. Mwaka 2015 ilikuwa ya kwanza kwenye orodha ya nchi zenye furaha na mwaka 2016 ilikuwa ni nchi ya pili. Nchini Uswizi ni marufuku kumpa mtoto jina ambalo halina maana nzuri kama vile tabu, shida, mateso, matatizo na kadhalika. Nchini Uswizi asilimia 20 ya watu matajiri zaidi wana kipato mara 4 ya asilimia 20 ya watu maskini. Nchi ya Uswizi ina kiwango kidogo zaidi cha uhalifu licha ya watu asilimia 45.7 ya wananchi wanamiliki bunduki, na mwaka 2015 kwa wastani kulitokea mauaji 40 tu yaliyohusisha bunduki. Nchini Uswizi ni lazima kwa wanaume wote kujiunga na kulitumikia jeshi wafikishapo umri wa miaka 18. Albert Einstein aligundua formula yake ya E is equal to mc over 2. Alikuwapo Uswizi, vile vile alitunga theory ya relativity alipokuwa Uswizi baada ya kuukana uraia wake wa Ujerumani ili kuepuka kuitumikia jeshi. Nchini Uswizi ni marufuku kufanya shughuli kama kufyeka, kuanika nguo, kuosha magari na shughuli zingine siku ya Jumapili. Vile vile ni marufuku kusababisha kelele yoyote, mfano kusikiliza mziki kwa sauti kubwa ifikapo saa 4 usiku. Nchini Uswizi karibia asilimia 25 ya wananchi wake ni wahamiaji kutoka nchi zingine. Nchini Uswizi kuna lugha 4 za taifa ambazo ni Kifaransa, Kijerumani, Kiitaliano na Kilatini. Zaidi ya asilimia 60 ya raia wa Uswizi huzungumza Kiingereza vizuri sana. Raia wa Uswizi wanaongoza kwa kula kiwango kikubwa cha chocolate. Kwa wastani kila mtu nchini Uswizi hula kilogramu 11 za chocolate kwa mwaka. Raia wa Uswizi ndio wataalamu zaidi wa hisabati kwa bara la Ulaya. Vilevile walimu wa Uswizi ndio wanaopokea kiwango kikubwa cha mishahara duniani. Kwa mwaka mwalimu hupokea mshahara wa dola 68,000. Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii ya Chibuga Media, basi unaweza kusubscribe ili usio unapitwa na nakala kama hizi. Asante sana.